Kwenye ile eneo la Kisima cha Mungu. Kisima cha Mungu ni kreta ambayo imekuwepo miaka na miaka. Ni kati ya maeneo ambayo Mwenyezi Mungu ametubariki Tanzania kuwa nayo. Ni kreta ndogo kulinganisha na ile kreta ambayo tunayo Ngorongoro. Lakini kwa kweli eneo lina mandhari nzuri mno. Leo tumekuja kujionea, kuna baadhi ya wawekezaji ambao wameonyesha nia ya kutaka kuwekeza kwenye eneo hili, na hii ni mwitikio wa The Royal Tour ya Mheshimiwa Rais, lakini na maelekezo ambayo tunapata na viongozi wetu kutoka kwa viongozi wetu wakuu kwamba tuendelee kuhakikisha kwamba tuna promote utalii ndani ya mkoa wetu wa Arusha. Na kama mnavyoona ni kweli kuna mambo mengi na kuna vivutio vingi vya utalii ambavyo vipo ndani ya mkoa wetu wa Arusha ambavyo bado havijaweza kufanyiwa kazi. Hili eneo ni moja kati ya hivyo vivutio. Eneo hili lipo kwenye wilaya ya Arumeru kwenye halmashauri ya Arusha DC.
Kwa hiyo tafiti zimefanyika mbalimbali kutumia watafiti wa ndani ya nchi, lakini pia kutumia watafiti wengine wa nje ya nchi, na baadaye tukaweza kugundua kwamba eneo hili tunaweza tukaliwekeza katika masuala ya utalii, hususani kuweza kuwafuga wanyama ambao ni kama rhino. Wameonekana kwamba katika eneo hili ukanda ule wa chini pale chakula chao kipo cha kutosha. Kwa hiyo tunategemea baada ya uwekezaji huo tutaweka wanyama kama rhino, lakini pia kuna wanyama kama swala, kuna wanyama kama wa digidigi, kuna wanyama kama nyumbu na kadhalika. Wote wanaweza kuishi katika eneo hili, na tunategemea kutengeneza ajira kwa Watanzania zaidi ya 800 kwa awamu hiyo ya kwanza ambayo tukianza, kwa sababu tutakuwa na hoteli za kitalii, lakini pia tutakuwa na wataalamu ambao watakuwa wanahudumia hawa wanyama.
Kwanza mimi nitangulize kwamba karibuni kwanza kwenye kijiji chetu. Baada ya hapo niseme kwamba eneo hili ni eneo katika kijiji cha Kisima cha Mungu. Nishukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa maelekezo aliyoyatoa, kwa sababu amejaribu kuelekeza utaratibu wa kusimamia zile taratibu za makubaliano yetu, na sisi tumeamua kutoa hili eneo kwa ajili ya manufaa ya kijiji, na tungeshukuru sana kama yale makubaliano yetu yangezingatiwa. Kwa hiyo mimi ni shukuru ujio wa uongozi wote waliofika hapa, ikiwepo pamoja na wawakilishi wa kampuni ya Urembo Tanzania Mineral.